Sing low, low. When it feels your heart will
Mimi ndio natoka. Hamna, sikiliza. Mimi ni mtu wa kuhangaika ili kuweza kuingiza riziki hapa ndani, sio kwamba nikae tu hapa.
Mume wangu, huoni hali iliyopo hapa ndani? Mume wangu, vijipesa hivi vinakushaua, vikiisha utatulia.
Hiyo hela tunaweza tukaitumia kwenye nyumba na ikamaliza, lakini endapo tutaizungusha inaweza kuongezeka.
Tuizungushe nini kwani?
Mimi nilikutana na rafiki yangu kanipa mawazo mazuri ambayo tunaweza tukafanikiwa. Sasa kwamba mimi katika pilika zangu za maisha kuna mchongo ambao niko nao,
Eh. Mchongo. Mchongo gani?
ni kwamba nina hela ambao nimeiwaza katika fikra zangu kuifanyia biashara yoyote ili niweze kuniendeleza. Lakini sasa rafiki yangu huyu akaniambia kwamba bwana, twende kwa bingwa, anaweza kutupa angalau ushauri.
Ah, hilo usiwaze. Umesema una hela eh?
Ndio, sio hela nyingi, ni kama milioni 50 tu.
Kama shilingi ngapi ulio nayo? Ah, milioni 50. 50 inatosha mchongo.
Milioni 50 inatosha kaka. Na yani hilo dili lita muda mchache tu utafanikiwa kaka.
Mume wangu, sio hivyo. Mimi nahisi hizo hela uzifanyie biashara.
Unajua nini, unaweza ukafanya yote hayo ukafeli. Mimi naenda kukodi mikarafuu. Sasa nisikilize, mimi hayo niliyoyafanya ndio maamuzi yangu. Mimi wewe nakuambia tu.
Sawa sawa.
Sasa bosi, mimi na mchongo wa pesa.
Mchongo gani?
Nina mchongo wa pesa ndefu kama milioni 50.
Wapi hapo?
Maana kuna mtu alikuja yuko mitaa fulani, mtaa kuja pa Makangale hapa. Sasa yule mtu alikuja ili kwamba lengo nimpe wazo afanye biashara gani, lakini mimi nikaona kwamba hii pesa hii sisi inatufaa.
Huyo bwege hiyo pesa bado anayo?
Pesa bado nayo. Yaani jana tu nimeongea naye, pesa bado ipo.
Sasa kama pesa ipo, wewe ulikuwa una mchongo gani tufanye hiyo pesa?
Mimi nilikuwa naomba katika kazi yetu ya kwanza tuanze na dili hili kwanza, tukachukua ile pesa ile ili mambo yetu yawe sawa.
Bila ya kufuata dele tuliyokusudia ile nyingine, kwanza tuanze na hii.
Tuanze na hii kwanza kwa sababu ule mchongo na uhakika nao 100%.
Sasa wewe ile sehemu ndio unaijua pale. Vipi tutoe kama vijana wangapi yani kufanikisha ile kitu pale?
Kwa sababu sijafahamu spidi ya watu wengine, lakini kwamba spidi ya sister hadi hapa, yani huyu anaweza kaingia pale kama dakika 10 tu akatumia na akatoka fast.
Sasa tutatoa vijana wawili.
Sawa, yani si mbaya nayo.
Tutatoa vijana wawili kwa sababu hili ni jembe naliaminia.
Ya, namkubali sana.
Alikiingia pale ndani ya dakika 3 kila kitu kimefanyika.
Namkubali sana, namkubali sana.
Sawa, itabidi uende wewe na huyu.
Ah, sasa mimi sitakiwi kwenda kwa sababu najua ule mchongo, yani pale, yani kwa nikionekana tu, yani watashtuka dili.
Si utamaliza tu kila kitu pale.
Ah, mimi nitafanya kazi nyingine.
Ah, bosi usijali kuhusu hilo. Mimi nafikiri mimi ukinipa vijana wawili tu naweza nikalifanikisha hivi. Chapu kwa haraka namaliza kazi.
Kweli kabisa.
Basi sawa, mimi nakuaminia, lakini ufanye kazi kwa umakini.
Alafu
Mkuu, kutokana na kwamba taarifa imekuja na iliyokuja ni taarifa ya pesa, tusipoteze muda.
Naam.
Hata mimi nitaenda, kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa, mutakuwa watatu, lakini muingie pale kwa umakini.
Usijali,
Ndani ya dakika 3 kila kitu kimekamilika.
kuhusiana na hilo wala usijali.
Okay.
Baada dakika 10 umesema au masaa?
ya, kwa dakika 10 zinatosha sana.
Bosi, mimi nafikiri nitafanya kazi au unasemaje?
Sawa.
Afande Pilo. Yes, afande. Alikuja. Naam. Niliwaita hapa kuna askari mpelelezi amekuja hapa ili kutusaidia kazi. Sawa? Huyu atatusaidia kazi zote za upelelezi kuhusiana na uhalifu unaoendelea. Sawa?
Sawa sawa. Ila afande, tunaweza kumjua huyo ni askari gani ambaye tunamuhitaji?
Hilo si tatizo. Tutawasiliana naye kama ni mkutano ofisini ama ni nje ya ofisi, lakini tutatambuana juu ya hilo.
Huyo afande ni vyema kumjua.
Huyu afande anaitwa Afande Sele. Huyu ndo atakayetupa data zote. Lazima ufanye kazi kwa mashirikiano.
Sawa sawa.
Usionekane askari wazembe wazembe tu.
Afande, vizuri sana kunaonekana mapema.
Sawa. Kuna mwenye swali juu ya hili?
Sawa afande, utaika naye leo leo au?
Huyu hatarajii kujua hapa kituoni, ila tutajulishana na tutajuzana muda mwingine.
Ni vyema afande tukaanza kumjua na mwenyekiti ili tumjue swala kwamba huyu ni
Sawa, wazo zuri sana, nitafanya hivyo. Sawa afande.
Ila ningeomba ufanye ndani ya leo ili upate kumjua.
Sawa, usiwe na hofu juu ya hilo.
Sawa afande. Sawa afande, tuko pamoja.
Sawa, kazi njema.
Sawa. Sawa afande.
Bila shaka tumefahamiana kila kitu.
Ndiyo afande, kulingana na sehemu ambazo nimepita na mafunzo ambayo nimejifunza kumaster kozi ile, na ndio maana serikali kuniona na umakini wangu ambao nimeufanya katika kozi ile na sifa ambazo nilizokuwa nazo, ningewekwa katika sekta hii.
Nahitaji kufanya kazi
Usijali.
sasa. Kwanza naomba unisamehe sana, sikukuita ofisini kutokana na kwamba nahitaji kuja na askari wengine.
Kwanza nashukuru kwa kuniita ofisini, kwa sababu kulingana na kazi yangu sistahiki kuonekana mazingira ya kiofisi.
Usijali afande, na imani kwamba utafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana.
Nipo kwa niaba ya sheria na nitafanya hili kwa niaba ya sheria.
Sawa, na imani feedback itakuwa nzuri sana juu ya hili.
Hamna shida. Afande Ali, kuna tukio litatokea maeneo ya kijiji kilichopo karibu na msitu, kwenye nyumba ya mzee Tafu, na tukio hili litatokea majira ya saa 10:30. Hivyo basi, kama askari ambao munajali raia, mnatakana muwe mwepesi bila ya kupoteza muda, naombeni mwende na nawatakia kila la heri, lakini naomba muweko makini sana, muweko makini sana. Sawa? Okay, sawa. Naomba wahini haraka sana. Kazi tutamaliza, lakini kutokana na kwamba sheria ipo na wanaoifahamu sheria wapo, ipo siku.
Wewe tulia hapa nyumbani, kila kitu kitakaa sawa.
Wewe, tunahitaji mzigo wetu.
Mzigo gani?
Wewe, sina muda wa kupoteza, nitakubatua. Tunahitaji mzigo, sawa?
Nyinyi ni akina nani jamani?
Wewe, nakupa. Kalete mzigo.
Mzigo gani huo? Mimi nina mzigo na nyinyi.
Wewe masiara sio taka. Sambaratisha familia yako sasa hivi.
Mume wangu nenda kawape.
Sasa hivi nawaua.
Wewe mzee Katwela, tutakuua mara moja.
Samahani jamani, msituue.
Ocha.
Tupa chini mzoga huo.
Mdogo wangu, kuna kitu kizuri sana ninachotaka kukwambia kuhusiana na haya mavazi.
Niambie.
Mdogo wangu, kwanza unatembea uchi mdogo wangu, unanizalilisha hata mimi dada yako, eh? Mdogo wangu, sura yangu mimi nitaiweka wapi? Hebu angalia mimi dada yako navaa mavazi mazuri, lakini mdogo wangu una maadili mabaya. Kwani unatia aibu ukipita huko barabarani na haya mavazi yangu, alafu wewe umevaa hivyo?
Dada, mbona mimi sijavaa labda useme uchi ile uchi. Dada, kuna watu wanavaa vibaya kuliko hata mimi lakini. Kwani mimi hapa kuna kipi ambacho cha ajabu? Labda useme karne na karne ambacho hakijawahi kufanyika.
Mavazi haya yatakuletea hasara.
Lakini dada, mbona nimependeza? Au mimi nikivaa hivi labda nitakuwa nimeshangaza dunia, hata nikitoka hapo nje kila mtu atanishangaa.
Hujapendeza. Unasema uko unatembea uchi.
Na nani?
Ah, mdogo wangu, mtu hawezi kukufuata kukwambia kuwa unatembea uchi.
Dada, watu wananionea donge. Unajua mtu mwingine dada ukimwangalia akivaa hata suruali kama vile mti. Kwa hiyo mimi ninapovaa hivi mtu anakuwa anaumia. Kwani unielewi, lakini usisikilize.
Amna mdogo wangu, hebu badilika kwanza, hebu niangalie mimi ninavyovaa. Mbona dadako mimi niko square? Wewe mbona unatembea uchi?
Basi dada, nimekuelewa.
Basi hivyo unasema umenielewa, lakini tabia yako wewe ndugu yangu wala hujanielewa.
Kweli nimekuelewa dada. Mbona unapenda tuzuzane kila siku?
Haya basi, haya basi yameisha mdogo wangu kama umenielewa.
Huyu demu wa kwetu sisi.
Sele, kumbe wewe ni jambazi.
Njoo.
Achana na mimi.
Njoo, njoo.
Hii samani, mambo kaka. Kaka, kuna mtu jua nakufanisha naye? Yaani mfana naye hivyo hivyo, yani kasoro tu yani uso. Unajua yeye alivaa kinyago alinisaidia. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa nataka nibakwe. Kuna vijana fulani wananivamia njiani. Kwa kweli siwezi kusahau. Unikumbuki? Asante.
Hadi mimi sielewi kabisa, hadi mtoto Sele huyu anazingua kinyama yani mshikaji wangu.
Anazingua kitu gani?
Mambo yaendi. Atoe mchongo atoe nini?
Sasa mchongo kama hana mchongo anatoa mchongo gani? Lakini michongo si tumepiga.
Sana kusaje mchongo wa mtoto wa kiume yule inabidi yani yeye akaze, tufanye kazi.
Sikiza nikwambie, kuwa mtoto wa kiume sio issue. Unaweza kuwa mtoto wa kiume na ukawa bado vile vile ukawa damu imelala. Alafu watoto wa kike kama sisi tukamaliza, si unajua?
Aeleweki tatizo, aeleweki yani. Piga mashine tu tuue tu basi.
Ah.
Akazikwe huko, atabule mta safari.
Sasa tumpige mashine kafanya nini?
Unaona issue gani? Kwa sababu hana issue, hana mchongo.
Hiyo kazi wewe niachie mimi, si unaniaminia?
Kwanza kanyekanyeka mtu wenyewe. Mambo gani?
Ndio hivyo kama tulivyopanga nini, si unajua tena?
Mtoto wa kiume.
Ni aje?
Fresh.
Kama unaona ile?
Kama dawa. Naona uko na vitu vyako.
Vipi?
Fresh.
Vipi kuna mchongo wote ambao umejitokeza? Unaona ile?
Ah, lete.
Sana.
Ratiba, hakuna ratiba, tulikuwa tunafikiria tu tufanye nini weekend hii, si unajua? Ya.
Kama kaa sio?
Kama dawa.
Sasa sikizeni basi. Kama itakuwa pana uwezekano naomba niwatoe out Jumapili. Kila kitu nitadhamini mimi kuanzia chini hadi juu.
Utaniweza mimi kunigharamikia mwenyewe unanionaje?
Ah, bana, kwani unaonaje?
Wewe sema tutoke wote mwanangu.
Mtoto akishua. Nahitaji tu remove stress za vitu ambavyo tumevifanya, si unajua tena. Ndio maana nikasema kwa wote. Si unajua tena. Lakini kama vipi gonga. Chukueni bana.
Tulia basi, naacha tamaa. Atulia basi.
Gonga mambo. Kwa hiyo sasa wacheni basi mimi nijina nini nijiangushe, si unajua tena.
Unapenda vitu vitamu mwenyewe.
Haina shida.
Machoka kichizi yani.
Poa, nitakucheki basi.
Poa basi.
Anakuwa kishamba sana mtoto. Sasa madesa sisi yani sana tulia sisi ya madini. Sisi tunataka pesa bwana. Sisi maweni na nini sisi maweni.
Ajui tunapiga vitu vikali kuliko hata hivi.
Anazingua mtoto. Mimi nataka kufanya kitu kimoja. Mimi nataka umuue Usele. Ili apumzike huyo.
Siwezi kumua bila ushahidi.
Ushahidi kitu gani bwana? Wewe maliza tu.
Sikiza nikwambie, lazima tutafute ushahidi na huo ushahidi mimi nakuhakikishia nitaupata. Unajua simu ndio kila kitu. Na si anachati sana yule. Mimi naamini lazima ataacha ushahidi kwenye simu.
Ya.
Kitu ushahidi lazima uwepo.
Ya, hamna noma. Wewe fanya hivyo.
Poa basi. Poa.
Ade.
Ah.
Bado hamjanionyesha kabisa kazi ambayo mnaifanya. Uhalifu kila siku unatokea. Nyinyi jeshi la polisi na mlikula kiapo kwamba lazima mtumikie watu pamoja na mali zao.
Ndio. Sawa, lakini pande na majambazi nao pia wamejipanga.
Sitaki kusikia hivyo. Sitaki kuwaona, nataka kazi. Hizo si silaha tu. Nataka kazi ifanyike muda huu huu.
Sawa afande.
Mfanye mnavyofanya vote ili mradi wahalifu wawe chini yetu.
Okay, afande, sawa. Okay.
Sawa.
Jitahidi sana.
Sawa.
Sawa afande, tuko pamoja.
Kazi.
Sawa.
Sasa mzima,
Poa. Mzima. Ongea, unanipotezea muda ujue.
mbona mkali?
Maana nisingesimama ungesema watu wanawake wa sasa hivi wako hivi.
Kimuonekano onekana kwamba mtoto mzuri wa Kiislamu, lakini mbona anza kuwa na ukali kama muonekano wako wa nje?
Hebu kwanza nifafanulie maana unanifunga funga sielewi hata unachokiongea.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu kwa muonekano. Sasa mavazi gani ambayo unavaa?
Kwani hapa mimi nimevaa mavazi ya kiume?
Kama ni ya kiume nikwambia badilisha.
Ah, wewe unataka mimi nivae?
La tamanna shababaka, huo ujana wako wewe usiuaminie.
Sikia nikwambie, kila mtu na maisha yake upo.
Kwani kam min shababi qad sabaqa almauta, ni wangapi kati ya vijana ashawafikia kifo?
Haya majanga nilokutana nayo leo. Yaani haya majanga nilokutana nayo leo.
Sio majanga, sikiliza vizuri. Wa sheikhu baku, na vikongwe vipo. Wangapi vijana washafukiwa vikongwe vipo?
Umemaliza?
Bado sijamaliza, sikiliza. We hii roho hujachangia na Mungu. Mungu kakupa roho akiwa anajua mja wangu akanitumikie nililomwamrisha. Hii sio tabia, ni athari kwako na kwetu sisi.
Maskini, yani nakuonea huruma, unapoteza muda wako bure kwa mtu kama mimi, maana unayoeleza yanaingia huko, yanatokea huko.
Utapeleka watu motoni wengi, halafu na nafsi yako.
Haya majanga jamani nilokutana nayo. Nyumbani dadangu atakuniambia vitu hivi na kuja hapa jamani.
We huoni watu wastiri mali? Mali inastiriwa, kilichokuwa si mali kinawekwa nje. Huo mwili wako mali utambue. Au nikwambie we nani?
Na.
We ni mkojo mchafu.
Warda. Warda, mbona sikuelewi? Kuna tatizo gani?
Una tatizo gani wewe hujui?
Ndio maana nikakuuliza.
Ah, unaifanya punguani siku hizi eh?
Umebadilika kiasi chote hicho. Mbona umekuwa na maneno ya kalala?
Hivi wewe kule kumiliki bastola, wewe kama nani umiliki bastola?
Unajua katika haya maisha kuna vitu vingine vimejificha sana.
Katika haya maisha kuna vitu vingi vimejificha sana. Ha? Wewe jambazi.
Hivi niwe jambazi, sina haki ya kupendwa?
Basi mimi siwezi kumpenda jambazi.
Naomba nisikilize.
Kuanzia leo naomba ukiniona nipitie mbali. Tena usinisogelee jambazi mkubwa wewe, muone kwanza. Hata jina langu usiliite, umenisikia eh? Wewe.
Halo afandi. Aya, sawa sawa, tuongea kesho.
Sele.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa za kwako?
Fresh mzima.
Naona leo umeamua yani.
Sele. Una hasira na mimi?
Hivi unahisi kwamba mimi itafikia siku nikufanyia hasira wewe?
Sele, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana kwa yale yote nilokuambia, maneno machafu kama yale. Naomba unisamehe sana.
Mimi nimesha kusamehe kitambo kabisa kwa sababu sijawahi kukukasirikia.
Kweli?
Yeah.
Ah, nashukuru.
I got see you. Bye. Mwah.
Tuna shida na Warda.
Hayupo.
Kenda wapi?
Dada.
Habari zenu akina kaka.
Hatuna haja habari za kwako. Sisi shida yetu ni Warda.
Kwanza nyinyi wanaume watatu mnakuja hapa nyumbani kwangu. Isitoshe Warda mmemlea mwenyewe, mnaniambia mwamtaka Warda wakati mimi ni dada.
Haikuhusu. Si Warda hayupo? Tutaondoka na wewe. Baadaye Warda akija atatufuata au atatufuata mzee wako.
Sasa kwani nyinyi ni wakina nani?
Sasa nini? Usipate kujua.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. The number you are calling is not reachable. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Chini ya ulinzi. Vipi?
Oya wewe, mbona umekuja mwenyewe?
Siwezi kutembea na mzoga. Nimeshamsha na vijana wangu uende wako tupe. Mimi hapa ndio kuja na shida na mkuu wenu.
Hauna silaha ulipo?
Sikiza nikwambie, uko ndani ya himaya yetu, lazima ufuate sheria. Nitakubatua sasa hivi.
Ah, hiyo ni ndoto kwangu mimi.
Unajiamini sana eh?
Sasa.
Twende.
Vijana kuweni makini, hatuna muda wa kupoteza. Kila mmoja ahame awe kwenye ango yake, kwa sababu saa hizi tumeshatafuta kesi na serikali. Jembe langu na kuaminia.
Tulia hapo.
Alafu nyinyi baadhi ya binadamu mnataka kuibadilisha dunia kwa kutumia viganja vya mikono yenu miwili, kitu ambacho kwa binadamu hakiwezekani. Isitoshe, umesahau kuwa sheria ipo kutulinda sisi binadamu, binadamu ambao ni mimi, wewe na mwinginewe. Kwa hiyo kama hukufunzwa na wazazi wako, twende huku, serikali itakufunza kwa sheria hiyo hiyo ambayo tunatumia mimi na wewe na mwinginewe.